Tunamshukuru Mungu tumerejea hapa tukiwa na Dr. Elie. Leo on time, no comment. Karibu Dr. Sitaki kula muda wako.
Asante brother.
Karibu tuweze kwenda kujifunza zaidi majibu.
Asante sana, asante mwanangu Evans. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tunaweka msisitizo kwa format ya cardinal points ambayo ni msalaba kama msingi ya kutengeneza uwezekano wa kuwa majibu. Na kimaisha tulisema wiki iliyopita, Brother Jimmy mwanangu Evans, tulisisitiza kwa wazazi, lakini watoto wanaweza kaona mbona huyu anawalenga wazazi, sasa wazazi na sisi watoto je?
Na sisi watoto tutakuwaje?
Tulisema jirani ya kwanza, jirani nambari 1 kwa mtoto ni mzazi wako, kwani ndiye unayemkuta katika dunia hii. Jirani nambari 1 kwa mtu anayeitwa mzazi ni mtoto, kwani ndiye anayemtazama wa kwanza. Ndio maana tunasema misingi ikiwa mibovu, jamii haipatikani. Familia ikishakuwa haipo stable, hatuwezi kuongelea jamii ya maana. Baba, mama na wana wakiwa unstable, jamii inaharibika. Bahati mbaya sisi sote pia tuna vuruguvurugu hizo, hadi tunavyotunga sheria, tunatunga sheria, upendeleo upo kwa binadamu. Mtu ambaye anaga upendeleo ni Mwenyezi Mungu tunayemuita Muumba. Ana upendeleo, sheria zake hazikanushwi. Akisema E ni E, akisema O ni O. Ukipingana na odia za kwake utaona matokeo yake. As a matter of fact, katiba nyingi za dunia hii ni copy and paste. Ni copy and paste kwa sababu watu wote wanaiga Biblia, wanaiga Qurani, wanaiga Talmud, wanaiga vitabu vitakatifu. Kwa taarifa yako, angalia sheria zilizopo kwenye Biblia, utakuta kwamba sheria hizo ndizo serikali nyingi zimeshikilia. Sheria ambazo ziko kwenye Qurani ndizo serikali nyingi zimeshikilia kuita hizo katiba, wanaongeza siasa kidogo tu kwa kuiga pia majirani walifanyaje. Ndio dunia inavyokwenda siku zote. Lakini Mwenyezi Mungu haigi, yeye ni basic principles, anaweka misingi. Najua kuna wengi wamekaa na kumwamini Mungu, wenzangu wengi tuliosoma nao falsafa hawaamini, lakini utakataaje kuamini kitu ambacho hakipo? Umekataa kwa sababu kipo. Hata wasiokubali kwamba Mungu yupo wamekataa kukubali kwani yupo, ila wamegoma tu, wameghairi kukubali. Mungu yupo na yuko real, ndugu mtazamaji. Sio scenario ya maigizo kama tunavyoona leo. Ibilisi tunayemwitaga Ibilisi ndio anachezea watu. Kumbuka tulisema nguvu ya giza. Nguvu ya giza ni ukosefu wa kiasi. Nguvu ya giza ni pale ambapo kiasi hakuna, ni sawa na breki imekata. Sasa ili ujenge vyema, na kuna mtu nilikuwa naongea naye anasema sasa mapepo ni, ndugu zangu, Mungu anaishi gizani. Sasa ukiwa anasema nguvu za giza inabidi uwe makini. Sulemani alipokuwa na dedicate hekalu alisema, Bwana Mungu, wewe uliyechagua kukaa katika giza nene. Ina maana choice ya Mungu ni kuishi gizani. Unaposema nguvu ya giza, usione tu wachawi. Uchawi sio nguvu ya giza, ni nguvu ya Mungu inayotumika pasipo kiasi. Chochote kile ambacho kinatumika bila kiasi ndio inatawaliwa na shetani. Lakini ili umwongelee shetani, inabidi usome sifa tukufu ya kwake moja. Sifa tukufu kwa Ibilisi ni majaribu. Kazi yake ni kujaribu. Ukiona shetani hajamjaribu mtu, usimtaje katika mchakato. Yeye anakuja kujaribu. Pasipo na majaribu, basi kuna majaribio. Majaribio ni ya kwako, sio ya shetani. Now let's get back there. Ili tujenge kiasi, tuwe na uwezo wa kutame mfumo ule wa balance kati ya ulimwengu wa msingi kwetu, universe yenyewe. Tulisema inabidi mtoto uliyezaliwa horizon ilivyolala, wewe umheshimu mzazi. Ukimheshimu aliyekuzaa, hata aliyeondoka katika mwili ametangulia mbele ya haki, lakini mtu yeyote aliyeishi katika dunia hii ataendelea kuwepo tu. Ukimkumbuka yupo. Make no mistake about it. Ndugu mtazamaji, kuna watu wengi mno wapo dunia hii lakini hawakumbukwi.
They're as good as dead. Yani wako kana kwamba washakufa tu. Kuna watu ambao walikufa muda mrefu lakini wanakumbukwa hadi leo, na maana wapo. Kwa hiyo uwepo wa mtu ni nyeti. Mzazi aliyeondoka katika mwili unaweza ukachoose kumheshimu kwa kumwenzi, kwani watu wakikuona wanaweza wakarudisha utukufu wote kwake. Wakati Daudi aliamua, alikizamiria kwenda kupambana na Goliati, Mfalme Sauli swali la kwanza alilouliza ni kwamba huyu baba yake nani? Ina maana mambo yote mtoto anaofanya, mwana anaoyafanya, reference ni rejea ni kwa wazazi. Utukufu wote unarudi kwa wazazi waliomleta katika dunia hii. Vurugu zote unazoleta katika jamii, dharau yote na fezea, ukiwa msherati, ukiwa malaya, mlevi, mtu uliyeathirika na madawa ya kulevya, tapeli, mbea, mtu wa kuvuruga, wa kusambaratisha watu, unazalilisha wazazi wako wawepo katika mwili au la, una uwaheshimu kwa mwenendo huo. Mimi ninayeongea mbele yako hapa, mambo yote ninayoyafanya, sifa kwa asilimia kubwa zinamwendea Mungu na wazazi walionileta katika dunia hii. Ijapokuwa hawapo tena katika mwili, je, mimi si mwili wao? Wewe je, sio mwili wa wazazi wako? Nao Brother Jimmy mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, tuliposema heshima kuna mkanganyiko kidogo kwa lugha yetu ya Kiswahili. Ni siri kuu ya kushikilia kiasi katika mwenendo wa mtu. Ukiwa na kiasi hautashawishika wepesi. Tuanze kutia msisitizo kwa pande zote mbili, ila tulete maana kwanza. Ukifungua Kiswahili, neno honor inasema ni heshima. Ukichukua neno respect ni heshima. Kwa neema yake Mwenyezi Mungu tumesomea falsafa ya lugha. Kwa hiyo tuchezee lugha kwa falsafa yake. Tukisema neno respect na neno honor kwa Kiingereza, Kiswahili nasema heshima, lakini maneno ya mawili yamepishana. Mzazi sio wa kurespect bali wa ku honor, wa kuheshimu. Respect nayo nisemekana ni heshima tu. Tofauti iko wapi kati ya maneno haya mawili? Heshima ni awali. Heshima kwa maana ya honor ni awali. Heshima ikiwa awali inaitwa honor. Heshima ikiwa inakuwa halali. I want to put that right. Let make it right. Ikiwa awali tunaita honor. Heshima ikiwa awali ni honor kwa Kiingereza. Lakini heshima ikiwa halali tunaita respect. Tuko sambamba hapo? Halali ni kitu ambacho unastahili. Ndio maana mzazi anayelea mtoto ipasavyo ni yule ambaye anamrespect mtoto, amheshimu mtoto, lakini anamrespect kwa uhalali wake. Ina maana mtoto inabidi astahili heshima kutoka kwa mzazi, ila mzazi ana haja na kustahili heshima kutoka kwa mtoto. Ni awali.
Awali.
Tuko sambamba?
Yes.
Tunaweka sasa mambo yanyooke ipasavyo. Mzazi jirani nambari 1 ni mtoto wako. Ni, kama una watoto uliowazaa moja kwa moja, ni ndugu zako uliozaliwa nao, mko level kiwango cha utoto, watoto kwa wazazi wote. Ili umuone mtu yuko na anaenda vyema katika jamii, ana kiasi katika jamii, anavyoendelea na mahusiano yake na anakuwa majibu, angalia yeye na ndugu zake waliozaliwa, heshima inatembea vipi, respect hiyo inatembea vipi. Angalia honor, heshima inatembea vipi kwa upande wa wazazi. Vurugu mechi leo, watu hatui tena majibu, tunakuwa mkanganyiko na matatizo katika jamii, kisa baba na mama wamefeli kukaa ipasavyo na watoto waelewake wanakaa vipi. Tumejaa watu ambao katika jamii ni tegemezi milele, watu wasiokuwa, wasioweza kujitegemea na kutegemewa.
Ndugu zangu wengi walikuwa wanadhani ukimpeleka mtoto shule anapata uwezo wa kujitegemea. Wanetu wangapi leo wana ma PhD lakini anakaa kwenye nyumba baba yake alijenga? Wangapi leo tulisoma tulikuwa, I'm gonna give you an example ambao ni practical. Kaka zetu wakubwa sisi tulivyozaliwa, tumezaliwa 10. Wao walisoma na wazungu enzi zile wakoloni. Kwa hiyo baba alikuwa na mkao wakati wao wako ya, baba yuko active, baba yetu mzazi, Bwana mpumzishe salama. Kaka zetu walisomeshwa ipasavyo. Baba alikuwa na matumaini kwamba wanangu hao watakuja kuwa yani matawi. Wote wale walimkosea baba heshima, kujibishana kabisa na baba hadharani, na hapo wanafanya kazi, ana maisha yake mazuri tu. Lakini leo ninavyoongea na wewe hapa, kaka yangu anakaa kwenye nyumba ya baba kwa uzee wake. Ni mfano ambao na sitaki kutoa mfano wa mtu, kwani kaka yangu ni mimi na nishamwambia yeye, na ninapotangaza hapa ni ushuhuda, nirejea na yeye anajutia, kwani siwezi kwenda kumfufua baba kaburini ili ninyooke, lakini uwezekano ule upo ndugu zangu. Unaweza kuomba msamaha hata kwa yule ambaye ishaondoka katika mwili. Fuatilia somo vizuri, utapata picha. Bahati mbaya leo na ushabiki wa dini unavyosumbua watu, watu tunadhani mtu akifa ni mzimu. Kumbe mtu akifa ina maana anaondoka katika mwili, hana tena mwili, lakini bado yupo. Unaongelea Mtume Paulo, umuiti mzimu, ashakufa. Unamwongelea Petro, Mtume Petro alivyo, unavyomwongelea kwa ujasiri wote ule, ni marehemu. Lakini hao Waswahili wenzetu, baba mama yako ukienda kufanya usafi makaburini, ushirikina huo, anafanya ushirikina. Sisi wa Afrika, yani wazungu wametupiga chenga vibaya mno, yani hadi tumedondokea nje ya uwanja. Tunadhani tunampenda, tunamjua Mungu sana, Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli. Angalia wana wa Israeli walivyo kwa sababu ya Mungu wao, matajiri wa kufa mtu. Sisi ambao tumefuata Mungu wao, njaa inatupiga hadi utumbo hauelewi njaa hii ina rangi gani. Tuanze tutafakari kidogo, Mungu wa Israeli gani unafuata? Mwingine alikuwa ananiambia unajua shetani anatupiga sana vita kwa sababu tunafuata Mungu wa Israeli. Mungu Israeli wana vita kila leo, wamezungukwa na Palestini, lakini matajiri. Sisi tumezungukwa na nini? Uganda inatupiga vita, Kenya inatupiga vita, maneno tu labda. Lakini ndugu, na sababu zipi? Sijakwambia uache, lakini tafakari kidogo. Mungu ule unaomfuata ni wa Israeli kabisa au ni wa kwako? Ukisema wa Israeli, angalia Israeli ikoje. Wayahudi walioko hapa kwetu ni matajiri, popote wanapokwenda ni matajiri kwa sababu ya Mungu wao. Sisi tunafuata Mungu wao, lakini zero. Alafu zero yenyewe imewekwa na masikio kwa sababu haisomeki kama zero ya zero kama msingi. Ndugu, tu verify vizuri Mungu wa Israeli. Ndugu, weka pause kidogo, usiweke nukta, weka pause kidogo. Mungu wa Israeli sio masiara, tunaiona kwa watu wake. Umekuja nyumbani kwangu, wanapika chakula, wewe unakula vinginevyo, ina maana huko nyumbani kwangu kweli? Hapana. Labda tafakari huko wapi? Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, usipokuwa na kiasi utadanganywa faster, mambo yote utaanguka faster, utakufa mapema, utaacha legacy, utaeleweka katika dunia hii ukikosa kasi, ukikosa kiasi. Walimfanyia Mheshimiwa Kikwete interview, watu walishangaa mambo aliyoyasema. Miaka yote alikaa kimya, hajasema chochote. Ni kiasi. Ni muhimu mno, sio kwa wanasiasa tu, ndugu mtazamaji. Unaweza ukawa na mtu unajua kabisa huyu ni adui, huyu anifai, majibu yale kinga kwako. Siasa ya maisha ndio inaitwa hekima, tunaita hiyo falsafa.
Naomba urudie hapo dokta.
Wapi pale?
Hekima ya maisha ni falsafa
Hekima ya maisha, yani siasa ya maisha ndio falsafa yake inayoitwa hekima.
ya maisha.
Unajua kabisa kwamba Jimmy anitaki, lakini usigombane naye, unatunza moyoni tu. Ndugu, The less people know about you the better.
Hey, come on.
Ukiwa kila jambo unasema tu yeye kabisa, ukiona jambo unakemea. Ukiwa kiongozi kwa mfano, watu wanakosea, unapita hadharani unakemea. Ndugu, utakaa katika uongozi muda mrefu, utajuta.
Hey, pardon?
Yeah. Dunia hii siasa yake muhimu. Yesu anajua kabisa Yuda ndio atamuuza, lakini anakaa naye miaka 3 ya huduma. Ingekuwa sisi leo, sisi kwanza hatujui watakao tusaliti, lakini tunawatafuta. Unawatafuta, unakwenda kwa mtu anayeitwa sijui nabii, kwa sababu wewe uwezo kaona, anambia nionyeshe, nimeona shangazi yako yule, mama yako mkubwa, baba yako mdogo ndio amekushikilia usifanikiwe.
Nionyeshe.
Ndugu Brother Jimmy, sijui Biblia yako iko tayari kiasi gani. Tunaongea Mungu anavyotuongoza, usiwe na wasiwasi. Mithali 16 mstari wa 7. Brother Jimmy atusomee. Sisi sote wajinga ambao hatutaki kuelewa, ambao tumesharogwa. Ulizoea kwenda kwa waganga, umeanza kumfuata Mungu, unataka kwenda kwa nabii ili awe mganga wako kwa niaba ya Mungu. Ni aibu mno, kwa sababu hiyo trait iliyokutawala tayari ndio inayokutesa. Fuatilia watu waliozoea kwenda kwa waganga, ndio akianza kusali anataka aende kwa nabii ambaye anamtabiria. Kumbe nabii kazi yake sio kutabiri tu maisha yako. Unabii ni kutabiri hatima ya ulimwengu kwa ujumla wake, sio kwa mtu mmoja. Manabii walitabiria Israeli, walitabiria ulimwengu huu. Kitabu cha mwisho katika Agano Jipya, Revelation, Ufunuo, ni unabii, lakini sio kwa mtu mmoja, kwa kanisa 7. Kuna mihuri 7. Siku nyingine tutakuja kuongelea mambo yale, tuelewe mambo mengine ambayo inabidi tuelewe, lakini hatukwambii acha, endelea ukitaka, lakini ukikosa kiasi, kasi ikizidi, kitonga, utajua historia yake mwenyewe. Sisi tulioko juu hatutasoma. Naomba hapo Mithali 16:7.
Mithali 16. Ngoja hapa nirudi kwanza.
Ndugu, tegea sikio upate vyema hapo.
Mithali 16:7. Biblia inasema hivi: njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye.
Naomba tusome tena brother. Umeona ilivyokupa raha?
Very deep.
Thank you very much. Mistari hivi haifundishwi.
Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye.
Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye.
Come on. Hata adui zake huwapatanisha naye.
Ndugu zangu, badala ya kuhangaika kutafuta maadui wanaokuroga, sijui wachawi, sijui vipi, unafikiri kama sisi tunaongea hapa haturogwagi? Tunarogwa, lakini mgongo wa bata, water off duck's back.
Sana.
Wanakuroga lakini maji yanatiririka kama mgongoni mwa bata. Tunarogwa vibaya mno, lakini kurogwa kule hakufanyi kazi, kwa sababu mwaga maji mgongoni mwa bata, na hatuna muda wa kutafuta aliyeniroga ni nani.
Na hatupendi. Watateleza.
Anapoteza muda, mimi bado nipo. Badala ya kuhangaika kutafuta adui zako ni nani, mchawi ni nani, watesi wako wa nani, wabaya ni kina nani, ndugu, pendeza Bwana katika mwenendo wako. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata maadui Mungu anawapatanisha na huyo mtu. Watu ambao inabidi wawe maadui wanaishi vizuri na wewe, mnaishi salama nao. Ina maana ukiwa na maadui wengi pia ambao unawatambua, kwa hiyo mwenendo wako sio sawa. Double check wewe mwenyewe unaishije? Njia zako zinampendeza Bwana? Heshima una katika jamii, unakosea watu adabu kila itwapo leo. Ujui maana ya heshima, kwamba kiasi kikosekana, ndugu, utazaa watoto bomu na mlipuko utaanza kwako, utakulipukia wewe. Kuna watoto ambao wazazi waliachana kwa taraka, lakini hao watoto wanaheshimu wazazi hao wote wawili proportionally. Lakini wewe unakaa na mke nyumbani na mume nyumbani, matusi kama vile. Dini yetu nasema ndoa haitakiwi, tuvumiliane tu. Mnatengeneza jamii mbovu. Na wakuu wetu, viongozi wetu wa serikali, muwe macho, tuwe macho. Matrimonial cause ina reality nyingi, ndio maana mahakama haianzishagi, inabidi mmoja aende kushtaki. Ni terrain ambao ni slippery, inabidi tuwe makini, kwani jamii ndio hapo. Rais anatokea kwa familia, Waziri mkuu ni familia, spika wa bunge ni familia, makamu wa rais, watu wote, mawaziri, wabunge, hadi tufike chini sisi raia wa kawaida, sisi sote familia. Kwa hiyo msingi ile ikikosewa, hatuna tunachoongoza. Wazazi inabidi tuamke, tuanze kuwapa nidhamu watoto wetu. Ondokana na dhana ya kumheshimu mtoto na mlaani. Ndugu zangu, uchawi wa kweli hausomeki. Ukiusoma mchawi pia wewe. Uchawi ni siri, manake ni umungu uliotumika vibaya. Kwa hiyo wazazi wengi tunawaroga watoto wetu bila kutumia ungo. Unamheshimu mtoto kabisa, unamtetemekea, unampeleka shule. Baba yangu alipeleka kaka zangu shule. Mimi nayeongea mbele yako nimemaliza vyuo kwa miujiza na mkono wa Mungu. Ndio maana kujitolea mimi ni awali na halali, zote mbili ni destiny na option ambayo ilishakubalika baada ya kutambua. Lakini mpaka kesho wazazi wangu wataheshimika na mimi siwezi kuwa misrepresent. Ukiniona utasoma tu kwamba huyu mzaa chema, huyu ndio alimuleta. Siko mtakatifu, hakuna mtakatifu dunia hii, lakini katika kuwajibika ni chanya. Tufunge kurasa leo, kabla leo tuliwahi angalau tumepongezwa, itaendelea hivyo hivyo.
Ah, kweli.
Ulitoa unabii wiki iliyopita, unafikiri nini? Wewe ndio nabii wa Chomoza.
Asante Prophet.
Yeah. Mimi sio nabii sasa wa style ile. Sisi ni wa maandiko tu.
No comment.
Thank you very much indeed. Ndugu mtazamaji, mzazi mwenzetu, mwenzangu, sijakuambia uanze kupiga watoto ovyo ovyo na kuwatukana. Kuondokana na dhana ya kuwaheshimu watoto ni kuachia fursa ya wao kukuheshimu. Tuanzie kwa mtoto anayepaswa kumheshimu mzazi. Kumheshimu mtu ni kujivunia naye, sio kumsifu. Details ndogo ndogo tu ndio tofauti. Kuna watu wanasifu wazazi wao. Unamsifu mtu kwa yale ambayo anakufanyia. Unamheshimu mtu kwa yale ambayo aishafanya. Tuko sambamba? Unamheshimu mtu kwa maana ya honor, kwa yale ambayo aishafanya. Ukiwa unamsifu, unamsifu kwa yale anayoyafanya. Bahati mbaya wazazi wengi leo tunaandaa mazingira hivyo, sisi wazazi ndio tunavuruga kwa watoto. Mzazi anahesabika kama sponsor, baba na mama ni sponsor kwa watoto. Na serikali za dunia hii tunaomba mtuunge mkono, sio kwa Tanzania tu, kwa dunia nzima. Tusaidiane, tusaidie jamii. Tuondokapo sisi, Mungu ajivunie na jamii tulioacha, kama Mwalimu Nyerere baba yetu alivyotuacha katika nchi hii. Amani, piga ua garagaza, ivurugiki. Misingi yake imeshikiliwa na wasio na mwili. Ndugu mtazamaji, mtoto mzazi haupaswi kumchukulia mzazi wako kama sponsor. Sponsor ni yule anayekupa chakula, anayekupa mahitaji yako ya kimwili, anayekudhamini kwa kila jambo, anayekupeleka shule ya maana, anayekulisha chakula, anayekupatia chochote unachokitaka. Leo hii ndoa nyingi pia zimevurugika. Mama anachukia kwa nini baba hajawanunulia watoto video game. Huyu apendi watoto, apendi wanangu, ana pesa, ana gari, anaweka mafuta kila leo, hataki kununulia watoto video game. Watoto wanamtafuta baba, wanamtafuta mama wakiwa na haja na kitu. Au watoto wanaweza wakamsifu mzazi wao, lakini hawawezi kuwa na heshima kwake.
Mtoto wa kweli na wazazi, baba mama, hakikisheni tunajenga watoto kwa zana ya kuelewa kwamba baba na mama sio wasponsa wangu, ni wenyeji tu niliowakuta ambao wananielekeza, wataondoka na mimi nitaendelea. Ndio maana mtoto anapozaliwa anajaza maziwa ili asije kumtegemea mtu katika dunia hii. Kwanza aliamua kuvunja placenta, kupasua ili atoke. Maisha ni independence. Hata wazazi wetu tupende au la, ndugu, wazazi wako walikupenda sana, leo hawapo tena katika mwili. Na wewe unawapenda watoto wako sana unavyokudhani, lakini one day hautakuwa tena kwenye mwili. Utaachia jamii bomu nuclear ya aina gani? Leo tuzamirie na tuamue. Mtoto inabidi apewe haja zake, sio matakwa yake. Matakwa ya mtu inabidi yatekelezeke na muhusika mwenyewe. Hata Mungu anafanya hivyo. Wazazi tunamwakilisha Mungu. Unachokitaka go for it, unachokihitaji wait for it. Ukitaka kitu nenda kakitafute. Nataka pipi, sio naomba. Nataka gari, nataka toy, nataka game, nataka chochote unachokitaka Mwenyezi Mungu akupi, labda ibilisi akupe. Mwenyezi Mungu ampi mtu anachotaka. Mwenyezi Mungu anampa mtu anachohitaji, haja. Sasa need yako unasubiria Mungu atakupa, lakini kama unataka kitu manake unakuwa adamant about it, go for it, nenda ukatafute. Sisi wazazi wa leo, vitu ambavyo watoto wanataka ndio tunawafanyia. Kwa hiyo tunawaharibu moja kwa moja katika jamii, watakosa balance ya kuishi kwa sababu ukifeli kuishi na wazazi, mama anawakilisha left, baba anawakilisha right hemisphere. Mtoto yeyote aliyezaliwa amezaliwa na baba na mama. Mtoto wa kike anayefaulu ni yule ambaye amebalance ubaba wake. Ndio maana akizaliwa wa kike kisaikolojia anatend kwenda kwa baba, akizaliwa wa kiume anatend kwenda kwa mama, kwa sababu jinsia aliyozaliwa nao na jinsi yake ni kinyume na mama na mzazi yule. Kwa hiyo ubongo hemisphere inayotawala ni ubongo wa upande ambako amezaliwa chini, sehemu ya asili. Akiwa wa kike anatawaliwa na emotional brain hemisphere ya emotion, limbic, na akiwa wa kiume anatawaliwa na Homo sapiens brain logic. Ndio maana mwanaume yeyote aliyefaulu katika maisha ni yule ambaye ana balance umama na ubaba wake. Mwanamke yeyote aliyefaulu ni yule ambaye amebalance kisaikolojia hapo. Mwanamke aliyefaulu amebalance ubaba na umama wake, hajatend kuwa mama tu, unasoma pia ubaba kati yake. Mwanamke mwenye mafanikio anayeheshimika na mwanaume ambaye alalamiki, sio mwanamke tu, ni baba pia. Kwani sisi sote katika dunia, sijasema uwe, sijiongelee bisexuality, naongelea balanced equilibrium, tunaongelea equilibrium ya mindset. Kwa hiyo inabidi katika utekelezaji hakuna sex pale, hakuna sex, kuna logic na emotion. Kwa hiyo ukibalance logic, mwanamke ambaye ni logical pia, Brother Jim ukimpata mnaenda, ambaye yuko emotional lakini yuko logical pia. Mwanaume ambaye yuko emotional pia, ijapokuwa ni logical, ukikutana naye mnakwenda. Tunafunga ukurasa kwa kusema hivi: wazazi, ondokana na zana ya kuhesabika kama wewe ni sponsor. Na wazazi hasa akina mama, watoto wakiwa na haja na kitu na watuma kwa baba. Na serikali zetu za dunia zinasema baba inabidi uhudumie familia yako. Mlimpa mshahara wangapi anayo? Mtu ambaye anakosa nia ndio anaweza kalaumiwa, lakini mtu ambaye hana asilaumiwe. Mimi baba yangu alikuwa na nia, lakini hakuweza kunilipia tena shule. Leo hii angefufuka, angejivunia na madigrii yote mtoto wake amesoma dunia hii. Ndugu, hata usipo usomesha mtoto wako, Mwenyezi Mungu asomi shule, anasoma elimu ya msingi tunaoacha kwa watoto wetu. Ibrahimu alisoma chuo gani? Ni tajiri miongoni mwa matajiri.
Yesu Kristo, Buddha, Mtume Muhammad. Sija kudiscourage usisome, lakini university ndio universe. Inaanzia katika familia, baba na mama. Unaweza ukafundisha mtoto wako ipasavyo, anafaulu kwa uchanya baada ya shule. La sivyo, baada ya shule atakulalia pale, atasubiri ufe ili achukue mali uliotokea jasho. Bwana wabariki. Wiki ijayo tutaendelea kumbalance na mzazi naye. We love you. E Bwana, bariki Tanzania na uongozi wetu wote, amani dumu, ushirikiano na upendo kwa uthabiti wake. Bwana Mungu bariki East Africa Community na Afrika nzima na ulimwengu wote, amani yako idumu. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wetu wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.